Mkuu Daktari Timothy Nzioki Ndambuki amekuwa kiongozi wa kanisa la Africa Brotherhood Church tangu kuchaguliwa na kuapishwa kwake tarehe 1 Aprili mwaka 2007 kufuatia kifo chake aliyekuwa askofu Daktari Nathan Ngala.
The background of this church, one, the dream was 1939. The founder, Simon Mulandi Kaasia, who had a dream when he was a captain in the Salvation Army. Many people say ABC was a splinter group from AIM. No, no. ABC was not a splinter group of any from AIC. No, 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 no. The founder was a Jeshi la Wokovu, twende mbele na salute. Sawa sawa. So this man had a dream. And he had a dream for his community and for Africa. And that is why he looked at the situation. Churches don't just grow up. If you just grow a church grow because of a business, a kind of a feeling or something else like that, then it's just something amiss it is, but kuna kitu. But any ministry or church will begin from elsewhere.
Askofu mkuu ameshuhudia kanisa hili likikua kwa kasi kutoka mipaka ya maeneo ya Ukambani hadi maeneo mengine nchini na nje ya nchi.
And among the issues that struck the founder of this church, and I'm talking about ABC before conception. So ABC, the Kamba people were divided. That was one issue that this church wanted to address, even before it was born. The divisions that were existed in Ukambani based on denominational affiliation, a lot of hatred among Christians.
Kanisa la Undugu wa Afrika au ukipenda ABC lilianzishwa mwaka 1942 wakati ambao mkoloni akiwa amekita mizizi nchini. Lilianzishwa kama muungano wa wanaume wa Kristo kwa jina Association of Kamba Christian Men. Wakati huo, serikali ya ukoloni ilikuwa imetoa amri ya kupiga marufuku vyama na mashirika yaliyopaniwa kutumika kisiasa kufuatia joto la upinzani wa wananchi dhidi ya mbeberu lililosababishwa na mchipuko wa vyama vya kisiri vilivyowashawishi wananchi kuasi uongozi wa mbeberu. Ingawaje muungano huo wa wanaume kutoka jamii ya Wakamba ulikuwa umepaniwa kushughulikia maslahi ya Wakristo wa dini tofauti ikiwemo kanisa la Jeshi la Wokovu na lile la Baptist, hii haikusitisha mkwaruzano na serikali simamizi ya mkoloni, na wanachama walihofia kutiwa mbaroni kwa kisingizio kwamba walikuwa ni chama cha kisiasa. Hivyo basi, mnamo tarehe 14 Agosti mwaka 1943, mwaka mmoja baada ya kuundwa kwa muungano huo, jina lake lilibadilishwa kisheria na kuwa Undugu wa Wakamba wa Kristo au kwa kimombo Akamba Christian Brotherhood.
The Kamba people in 1945. And this is a testimony from Peter Scott, who came here in 1895. And when he wrote the first letter back home, he said, I arrived in Kamba Nation. And amazingly, these are the words of Peter Scott. I found a nation with a tribe called the Kamba people. And these Kamba people are more civilized than some communities in Europe and America. That was 1895. I'm talking to a very important region, a region of the people. And I want us to rediscover this pride for Ukambani, for Kenya, and for Africa.
Idadi ya washiriki wanawake kwenye muungano huo wa Undugu ilizidi ile ya wanaume katika hatua inayoaminika kuchangia pakubwa katika kukua kwa muungano huo. Mwaka 1945 jina la muungano wa Undugu lilibadilishwa tena kutoka Akamba Christian Brotherhood likawa Africa Brotherhood Church. Hii ilikuwa ni kutokana na kupanuka kwa muungano huo kutoka maeneo ya Ukambani na kuingia maeneo ya Nyanza na Magharibi, pamoja na kuwa wakati huo muungano ulikuwa sio chama tu Bali lilikuwa ni kanisa ambapo Wakenya wengi waliokuwa wamekumbatia Ukristo waliabudu.
Sio hiyo wokovu ya mkoloni ilikuwa ya kudivide the Africans. They realized that Mkoloni was doing that for his own benefit. And that is when they went further and said, if you leave the Kikuyus and the Kambas together, that was 1952. If you leave these guys, these tribes together, because we were in the same district, then these two tribes are too strong for the imperialists to continue ruling in this region. And that is when they divided again. And the people like Mulandi, who was one of the, among the first politicians who associated himself with the outside regions beyond Ukambani. And he was one of the members during Ali Thuku's time, in the committee of Ali Thuku before ABC. So ABC was somehow politically instigated in a way. And then he was standing there for the region. And then they say they realized, oh, then it was divided. Kikuyus huko, Wakamba wakatukatenganishwa. Why? Ili watu kalie vizuri. Because they wanted to weaken us. Kumbe our forefathers looked at this. So they looked at this politically na wakaona. And they said, now we need to begin uniting our people, our nation, maintain our national cohesion, beginning at home. And that is why they said, we need an African-led church that can address to this issue. So churches don't just come. They come to address issues.
Sasa kanisa hili lililoanzishwa na Simeon Mulandi limeongezeka kwa makanisa na waumini kutoka washirika kadhaa wa muungano mwaka 43 hadi makanisa zaidi ya 1000 Afrika ya Mashariki, Afrika ya Kati na Kusini. Mamia ya maelfu ya waumini wote chini ya mwito mmoja wa undugu. Twendeni kote ulimwenguni tukahubiri Injili.
1939 is when Mulandi had that dream akiwa Western, na akasema naona ndoto, na ndoto ninaona magari yakifuatana. Siku hiyo hawako hata na baisikeli ati yakifungua makanisa na mashule, ile ndoto na zile needs za community yake. Na akasema ninaona tukifungua mashule na makanisa, magari yakifuatana na kanisa ambayo inaongozwa na Mwafrika, kanisa ya Kiafrika.
We have gone across the boundaries like Uganda, Tanzania, Congo, and Zambia.
Kanisa la Africa Brotherhood linajivunia kuapisha askofu wa kwanza kabisa mwanamke tarehe 10 Aprili 2016. Mchungaji Mbuki Mulandi ambaye alikuwa ni mwanamke mtumishi aliyehudumu kwa miaka mingi zaidi kama kiongozi wa kanisa, akiwa sasa ndiye mwanamke wa kwanza kabisa kukabidhiwa cheo cha askofu.
Basi kwa utukufu wa Bwana nitamvalisha pete hii kama ishara ya kukubali kazi ya Bwana ambaye atamtumikia katika maisha yake, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Wachungaji na waumini wanawake katika kanisa hili la ABC wamesalia kwenye mstari wa mbele katika miradi inayoweka mikakati ya kuleta amani katika jamii na kukuza uchumi.
Msichana ameoleka. Bwana asifiwe. Sio kwa watu wengine lakini kwa Mungu. Bwana asifiwe.
We have women who are bishops. And I want you to note that they are equal to men because they are bishops with a responsibility of a sub-headquarters or a diocese, just the way you would like to call it. And they are responsible for those sub-headquarters. We have other churches that have bishops, women bishops, but they have never been given a responsibility to the status. But in our ABC, it's completely different. We have given them permission to work like men. They compete with the men, in other words. They work with men and they have proved that to be very good. And The Africa Brotherhood Church, the calling of women and men is always equal. And from the beginning that we agreed that our women will be empowered. By the way, the time the government or the world started to talk about equality, or one that, gender, this and that, ABC is 100% from the word go.
Kuhudumu. Wanawake tumeona katika Biblia wametumika katika ministry na katika huduma hata wakati wa Kristo, hata kabla ya Kristo. Tunasoma Biblia tunaona wanawake kama Sara na akina Debora na wengine walikuwa viongozi na hata judges. Na hata wakati wa huduma ya Yesu tunaona wanawake pia walikuwa wanawapatia nafasi, walikuwa hapo katikati ya mitume, ijapokuwa hawatajwi kama mitume, lakini tunaona katika Biblia walikuwa na huduma, na huduma yao ilikuwa huduma spesheli sana, hata Yesu mwenyewe akaitambua. Well, wakati kama huu ni wakati ambao tunaweza sema kuna shida nyingi, lakini tunaomba Mungu kwa sababu tumeanza kuona makanisa yameanza kufunguka. Wakati ambapo tukifika katika kanisa na uongozi wa kanisa, tunaona wanawake wameanza sasa kutengwa na hawapatiwi nafasi halisi ya kutumika, kwa sababu Biblia inasema hakuna utofauti wa mwanamume na mwanamke katika huduma.